Mama. Mtu ni kitu gani? Mungu ndiye wa maana katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiangalia katika kanisa unakuta kwamba watu wamebeba watu. Akisimama fulani nitamuelewa, lakini akisimama fulani sintamuelewa. Utafikiri ana Biblia yake na anasemea kwenye Biblia yake huyo mtu. Ni jambo gumu, na hili limejaa mioyoni mwa watu. Usikivu umepungua, umekuwa mdogo sana. Watu hawana usikivu. Hata kama mtu unaweza kasikia yuko hapa na anasikiliza neno la Mungu, lakini masikio yake hayapo, hayasikii. Ni watu walioamua kujitenga na Mungu, na si vizuri kujitenga na Mungu. Mwanzo ile 3 anasema 24, Mwanzo 3:24, Mwanzo 3:24 anasema basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huku na huku ukilinda njia ya mti wa uzima. Walipofukuzwa hawa watu, alipofukuzwa huyu mtu, maana Biblia inamweka kama mtu mmoja. Alipofukuzwa huyu mtu, Mungu alichofanya, alihakikisha kwamba anaweka ulinzi ili huyu mtu asirudi akala mti ule wa uzima kwa wakati akiwa tayari alikwisha asi, alikwisha kumkataa Mungu. Na huo mti aliruhusiwa kula akiwa kwenye bustani, alikuwa anakula tu kama ambavyo alivyoruhusiwa na Mungu kwamba waweza kula tu, ni mti mmoja tu sile. Lakini baada ya kuasi alifukuzwa. Alifukuzwa. Nilikuwa nakuambia habari hii. Sasa alifukuzwa. Unajua Mungu ana utisho. Alikuwa na utisho. Kwa hiyo wakati ule miti ilikuwa mingi, sio sasa hivi kuna uharibifu uliotokea mpaka tunapata mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu miti imekatwa sana, uharibifu umeendelea sana. Lakini wakati ule kulikuwa na miti kila eneo. Lakini fikiria unafukuzwa kwenye bustani na miti iko mingi. Kama hujui kukwepa miti wakati unafukuzwa, hujui kukwepa miti, ungeparamia tu miti. Au kama hujui kukwepa, yaani lazima ujue kufanya chenga ya kukwepa nini? Ukikimbia, maana huo utisho wenyewe unakufuatilia hapo nyuma ukufukuze. Unakufukuza, unakufukuza. Kama kuna kabonde kidogo labda ungeruka ili uwahi huko, lakini ukiinuka unaendelea kukimbia. Haikuwa kitu kirahisi sana unaposikiliza ukasema alifukuzwa. Huyo naye kufukuza ni huyo aliyezifanya mbingu na nchi, ni yeye ndiye aliyekuumba. Kwa hiyo utisho wake haukuwa mdogo. Na hii hali ambayo imeendelea kwa Adam mpaka ikamfikishia afukuzwe asifae tena mbele za Mungu, bado pia inaendelea ndani ya watu. Hivi mfano, mtu anapokwenda tofauti na Mungu, Mungu anampenda huyo mtu, maisha yake hayaendi sawa na maandiko yanavyosema. Unafikiri ya kwamba Mungu anampenda huyo mtu? Ana upendo tu ule anaoweza kumpenda Mungu, kwa maana ya kwamba hataki yule mtu apotee. Lakini kama ni mtu ambaye hajatengeneza mambo yake, kumkaribia Mungu inakuwa ngumu sana. Na ni kwamba kuna kitu ambacho kinakufukuza bila kujua. Kuna kitu kinatokea kwamba kinamfukuza mtu asiyetengeneza mambo yake. Inatokea tu kuna kitu kinamfukuza mtu. Kama mtu atengeneze, ukweli ni kwamba zile baraka alizo nazo Mungu huna namna ya kufikia.
Kama ambavyo Mungu aliwamfukuza akawaambia, akaweka malaika, akaweka upanga ili wasije wakala ule mti wa uzima. Kuna watu leo hawawezi kufikia baraka alizo nazo Mungu kwa sababu kuna ulinzi umewekwa, kwa sababu huyo mtu ana jinsi alivyo, ni mchafu kwa namna alivyo. Kwa hiyo lazima kuna ulinzi unawekwa kwamba asije akagusa kitu cha Mungu ambacho ni cha kufanya baraka. Ni pale tu mtu anapogeuka, anapotubu, ndipo mlango unaanza kufunguliwa. Ile Mwanzo 4:11, Mwanzo 4:11, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikalia au imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Huyu tunamuita ni mkimbizi, amekimbizwa asiuone uso wa Mungu. Kuondoka mbele za Mungu ni kitu kibaya. Kuondoka mbele za Mungu ni kitu kibaya. Unajua watu huwa wanachukulia kwamba kwa sababu nina maamuzi yangu, naweza nikatumia maamuzi yangu ninavyoona. Lakini nataka kusema usitumie maamuzi yako katika kuyaendea mabaya. Usitumie maamuzi yako katika kuyaendea mabaya, katika kukataa kweli ya Mungu. Ukikataa kweli ya Mungu, umejizuilia kitu kikubwa sana. Na hii ndio inayofanya watu wafukuzwe. Ukimkuta leo mtu ameacha kutumika kwa usahihi mbele za Mungu, inafika mahali ndani yake shetani anamwambia wewe sio sehemu tena ya wale watu, usiende katikati ya wale watu, kwa sababu wewe ni mtu ustahili. Umefanya moja mbili, yani shetani anaweza akakuhubiria na ukamkubalia kwa sababu ndivyo ulivyo. Lakini mtu wa Mungu, kwa nini ufukuzwe kwenye uso wa Mungu? Kwa nini ufukuzwe? Maana unajua watu wengine ni kwa kutokujali tu, hajali chochote, ana mambo yake. Kwa nini uwe na mambo yako au mambo wengine? Wana maamuzi yao kifamilia, kwamba unakuwa na misimamo, eh? Unakuta katika familia watu wengine wamefika kuweka maamuzi yao, hata kama ni maamuzi ambayo yako kinyume na Mungu, lakini maadamu wameweka, unakuta wazi kabisa kwamba ndio wanayeyasimamia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unakuta watu wanaenda kabisa kinyume na neno la nani? La Mungu kwenye familia, lakini wanaweka misimamo ya kwamba sisi ndio tumeamua hivi, kwa hiyo tutaenenda hivi hivi. Wako kinyume kabisa na maneno ya Mungu, lakini ni misimamo yao. Sasa hiyo familia itaokokea wapi? Hiyo familia sitapotea kwa maamuzi yao walioacha kuenda sawasawa na neno la Mungu, alafu wanaenda sawasawa na maamuzi yao, kwa sababu wameconclude, wamehitimisha. Sijui kama unanielewa. Watu wanaofika mahali wanahitimisha mambo yao, wanasema Msimamo wetu ni huu. Sasa huo msimamo si wa kimungu, lakini ndio wamefika hapo, wameona kwamba watembee nao. Ndugu yangu, hiyo misimamo mingine ambayo mnaweza kuwa nayo kifamilia ina hasara yake mbele za Mungu, haina baraka mbele za Mungu. Kama una mahusiano mazuri na mwili wa Kristo, huna mahusiano mazuri na mwili wa Kristo, kanisa, nisikilize, huna mahusiano mazuri. Unaona hizi roho, hizi nyuso, hizi sura zilizoko hapa, huna mahusiano mazuri katika kanisa, lakini ni misimamo ya kifamilia. Utakuta si kitu kizuri, maana humu ndani ya watu Yesu yupo. Yesu yupo. Mahusiano ukiyavunja ni unakaribisha kitu gani? Unakaribisha, yani haijalishi. Unajua kuna mambo ya pamoja ambayo ni ya msingi, mambo ya pamoja yaliyo ya msingi. Sasa mara nyingi tukiharibu msingi, unategemea utajenga nini kwa juu kiende. Kuna mambo ya kimsingi ambayo hata kama utataka kwenda kujenga kitu kizuri, hicho kitu kizuri kitakuwepo kwa sababu msingi unafuatwa.